Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Prophet Beatrice. Mungu amebadilisha jina. Kwa wanaoniona sasa nimebadilishwa, nimezaliwa mara ya pili. Hata kwako wewe ni mtumishi, acha kujidharau, anza kumpenda Mungu na anza kujipenda mwenyewe na kuwa mwaminifu, kupenda njia za Mungu. Mungu atakuonekania. Karibu sana katika huduma yetu. Niko hapa Lego hapa stendi. Ukishuka kama unaenda kijiweni, kabla hujafika darajani, kuna watu wanapiga matofali kushoto kwako. Hapo hapo kushoto kulikuwa na yadi ya magari. Uliza hapo kwa mtumishi Beatrice, mwanamke anayefanya maombi ya nguvu. Mungu anamtumia visivyo vya kawaida. Njoo ukutane na Mungu. Ratiba zetu za ibada siku ya Jumatano saa 9 kamili tunakuwa na maombezi, maombi na maombezi pamoja na kujifunza neno la Mungu. Siku ya Jumamosi saa 4 kamili tunaanza kujifunza neno la Mungu na kisha maombi na maombezi na watu kufunguliwa, wenye vifungo wanaopokea nguvu za Mungu, wanaompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndio wakati wao. Jumamosi inakuwa ni ibada kubwa kabisa kabisa kabisa. Saa 4 kamili njoo ukutane na mkono wa Mungu. Jumapili saa 4 kamili pia tunakutana mahali hapa. Siku ya Alhamisi saa 5 ni siku ya kukutana na mtumishi wa Mungu Prophet Beatrice kwa ajili ya ushauri na mambo mengine. Karibu sana. Mungu akubariki. Nashuhudiwa kuomba pamoja na wewe ambaye unaniangalia sasa. Roho wa Mungu ananishuhudia niseme neno juu yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu unayeishi, Baba, huzuiliwi na umbali, huzuiliwi na chochote. Tazama mtoto wako wa kiume na wa kike ananitazama, vijana, watoto wananitazama. Mungu usiyezuiliwa na jambo lolote, mguse baba yule, mguse kijana yule, mguse binti yule aliyekata tamaa, mguse Bwana. Mkono wako sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Najua Mungu utamgusa. Asante Mungu kwa kuwa ni mwema. Asante Mungu kwa ajili ya mwanamke yule aliyenitizama saa hii. Asante Baba kwa ajili ya baba yule anayetizama saa hii. Baba, tazama anavyokwenda kunitizama, akimaliza lile hitaji lake la ndani ya moyo wake, Baba akakutane na mkono wako. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.